Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Alhamdulillah, kila sifa njema zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola na ni mlezi wa viumbe vyote. Tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, tunamtukuza, tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na familia yake na wafuasi wake ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Ndugu yangu mkarimu, Allah akubariki. Baada ya utangulizi huu, tutazungumzia sehemu ya kwanza, umuhimu wa swala na yale ambayo yamefungamana nayo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, swala kama tunavyofahamu ni nguzo kuu ya dini ya Uislamu. Ni nguzo ambayo ikidondoka hiyo linadondoka jengo. Kama wanavyosema maulama, as-salatu hiya ruknu al-asasi fi dini al-Islam. Swala nayo ni nguzo ya msingi katika dini ya Uislamu. Kwa hiyo swala ni nguzo katika dini ya Uislamu, na maneno haya yanathibitishwa na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alivyosema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, as-salatu imaduddin, rawahu at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir. Swala ni nguzo ya dini kama alivyopokea al-Imamu at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Akbar, Al-Mu'jam al-Akbar. Pia swala ndiyo ibada ya kwanza ambayo itakayohesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Amali zote zitafuata swala, yani swala ya mtu ikihesabiwa na ikawa sahihi, basi amali zote zitakuwa makbula inda Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa swala itakuwa na dosari na ikakataliwa, basi amali zote zitakuwa ni zenye mardud inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, hakika kitu cha kwanza ambacho mja atahesabiwa kwacho siku ya Kiyama ni swala. Hadithi hii imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu katika Sunan Tirmidhi, imepokelewa na Abu Huraira na imesimuliwa na Imamu Tirmidhi katika sunani yake. Ndugu zangu katika imani, swala ina faida mno, swala ina faida sana. Pia swala, umuhimu wa swala na faida zake ni kubwa. Tutazitaja zile dondoo chache ambazo insha Allahu taala zitawafikisha Allah. Swala pia ni kiunganishi katika faida yake, ni kiunganishi baina ya mja na Mola wake. Pia inajenga utiifu na unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na inaimarisha imani ya mja. Imani ya mja inaimarika kila vile ambavyo anavyomwabudu Allah katika swala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa aqimis salata lidhikri. Allah anasema nasimamisha swala kwa ajili ya kunidhukuru mimi, katika Suratu Taha aya ya 14. Na aya hii inasisitiza umuhimu wa kusimama na kuitekeleza swala ipasavyo, na pia inaeleza kuwa hata kama swala imepita muda wake au mtu alilala akapitiliza muda wake kwa sababu zile za kisheria ambazo sheria imetaja, mfano mtu kasahau au amepitiwa na usingizi, basi inampasa mtu huyo kuiswali sala hiyo pindi tu pale anapokumbuka, kama anavyosema Allah, wa aqimis salata lidhikri, simamisha swala kwa ajili ya kunitaja mimi. Pia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika hadithi kuhusiana na swala hii, amesema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, idha raqada ahadukum min as-salati idha raqada ahadukum ani as-salati au nasiyahu naam, idha raqada ahadukum ani as-salah au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala yaqul wa aqimis salata lidhikri. Hadithi hii amepokea Anas fi sahihi Muslim. Anasema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha umuhimu wa hili tuliolisema, anasema ikiwa mmoja wenu amelala au amesahau swala, basi aswali wakati atakapoinuka na atakapoikumbuka, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nasimamisha swala kwa ajili ya kunikumbuka. Hadithi hii imepokelewa na Anas na imesimuliwa katika Sahihi Muslim. Pia hadithi hii inaonyesha rehema za Allah subhanahu wa ta'ala na umuhimu wa kurekebisha swala zetu zinapokosekana na watu wanapozisahau na wapo watu wanapozisahau swala hizi, basi wazirekebishe kwa kuziswali. Ndugu zangu katika imani, swala pia ni njia ya kujitakasa na maovu, ni njia ya kujitakasa na maovu, na ni njia pia swala, kwa kupitia swala mtu anapata fadhila za kupunguziwa madhambi yake na kufutiwa madhambi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza hilo katika hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira, anasema as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratu lima bainahunna. Rawahu Abu Huraira wa Muslim fi sahihihi. Pia Mtume anasema swala tano, yani vipindi vitano vya swala, kipindi kimoja mpaka kipindi kimoja, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani, vinafuta madhambi, vinafuta dhambi zilizokuwa kati yake. Kwa hiyo ni faida ya swala. Hadithi hii imepokea Abu Huraira na imesimuliwa na al-Imamu Muslim katika sunani yake, katika sahihi yake, Sahihi Muslim. Pia ndugu zangu katika imani, inatupasa swala hizi ambayo tunaizungumzia hapa, inayofuta madhambi, inayomfanya kumkurubisha mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, inapaswa itekelezwe kama vile alivyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza jinsi ya kuitekeleza swala hiyo pale aliposema Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sallu kama raaitumuni usalli. Mtume anasema swalini kama vile mlivyoniona mimi nikiswali, kama vile mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa hiyo imetuelekeza hadithi hii tuswali kama vile ambavyo Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza. Hili ni agizo la kufuata sunna, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umakini, ili swala zetu ziwe zenye kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ziwe zenye uzito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, kuna makosa ambayo yanatokea katika kuitekeleza ibada hii, na makosa haya wengi wameyazoea. Sasa tumekusudia tuyataje makosa hayo na jinsi ya kurekebisha kwake. Pamoja na umuhimu wake swala hii, waumini wanaweza kufanya makosa ambayo yanaweza kuathiri swala hiyo, kuathiri kuathiri kwa kutokukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala swala zao, au wanaweza wakafanya makosa ambayo yanaweza yakasababisha kupunguza uzito wa swala kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya makosa yanapatikana imma yanaweza yakawa kabla ya mtu kuingia katika swala, kabla hajaswali, labda kuna makosa kuanzia katika kutia udhu na vitu vingine, zile shurut ambazo zinaambatana na swala, au yanaweza yakaingia ndani, mtu akafanya kitu cha wajib akakosea, au akafanya kitu ambacho ni rukn akafanya tofauti, au vikawa baada ya swala, imma katika adhkar na umaliziaji wa swala. Mara nyingi makosa haya yanasababishwa na mambo mbalimbali, imma yanasababishwa kutokuelewa na kutokujua masharti ya swala. Mtu afahamu, ajui kwamba masharti ya swala yakoje, au mtu hajui nguzo za swala, au mtu hajui sunna zinahusiana na swala. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Allah anasema saidianeni, saidianeni katika wema na uchamungu, saidianeni katika wema na uchamungu, na wala msisaidiane katika dhambi na uadui, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu kwa wale ambao wanaenda kinyume na yale ambayo ameyaeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii inapatikana katika sura ya Suratul Maida aya ya pili. Aya hii inatukumbusha kusaidiana katika wema na kujiepusha na makosa, hasa katika ibada muhimu kama swala. Kujua makosa haya na kuyarekebisha ni katika kuboresha uendeaji wa swala, bali pia kunaimarisha roho na ile hamu ya swala katika nyoyo za waumini na kumleta mja wa Allah subhanahu wa ta'ala karibu zaidi na Mola wake, na kuwa karibu na Mola wake, na kuwa katika wale na kuingia katika wale ambao maauliya illahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni wajibu wa kila Muislamu kufahamu na kurekebisha makosa yanayotokea katika swala zao ili kupata baraka za Allah subhanahu wa ta'ala na ridhaa zake, ili na pale Allah subhanahu wa ta'ala anapokuridhia basi ni rahisi kukupa matokeo mazuri ambayo ni kukupa pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema radhiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabba. Kwa wale watakaoingia peponi ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia. Kutokana na kuona watu wengi wanakosea ibada ya swala na kuswali kimazoea, tumeona idara hii ya Khadimul Ulama ni vyema tusaidiane katika wema na uchamungu, kuelekezana katika makosa yanayotokea katika swala ili tuweze kuyaepuka. Hivyo basi, ndugu zangu katika iman, lengo la kuandika risala hii ni kuwaelimisha na kuwaongoza Waislamu kuelewa umuhimu wa swala na makosa yanayoweza kutokea kabla au ndani ya swala na baada ya kuitekeleza swala hiyo, kwa kuzingatia nafasi ya swala katika, kama tulivyoona, nafasi ya swala ambayo ni nguzo muhimu ya dini na ni njia ya kumkaribisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni muhimu tutambue ya kwamba ni muhimu kutambua na kujiepusha na makosa yanaweza kuathiri utimilifu wake. Kwa kufahamu na kurekebisha makosa haya, kufahamu makosa ambayo yanatokea katika swala na kuyarekebisha makosa hayo, kwa utaratibu huo tutaweza kuimarisha swala zetu na kujihakikishia kuwa ibada zetu zinakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Risala hii inakusudia kuhamasisha waumini kuboresha uelewa wao juu ya swala, kuondokana na uzembe na kufuata kwa umakini maagizo ya Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ili kupata baraka na ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Tutumie au tutumie maarifa haya ambayo tumeeleza na ambayo tutakuja kuyaeleza katika makosa, kurekebisha na kusaidiana katika kujenga ibada hiyo iliyokuwa sahihi ya swala, ili iweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ifanywe ibada hiyo kwa kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuzidi kusimama imara katika nguzo za dini na kupata fadhila zake duniani na akhira. Na mwisho wa hapa, baada ya utangulizi huu, insha Allahu taala, tutakuwa ni wenye kueleza kila siku insha Allah kosa moja, na maana kesho tutaeleza kosa la kwanza ambalo linafanywa, ambayo tutaanza na makosa yaliyokuwa kabla ya kuingia katika swala. Pia tutafuata makosa ambayo yanapatikana ndani ya swala. Pia tutafuata makosa ambayo yanatokea baada ya kumaliza ibada hii ya swala. Nikukaribishe katika majumua yetu ya Khadimul Ulama, na hivi sasa tumeanza na risala yetu ya makosa ya Uislamu katika swala. Ni mimi ndugu yako, jamaa yako Abu Tahir Jaafar bin Abdullah bin Yusuf. Kwa Allah walipe wote ambao mupo katika majumua hii, na awajalie safari yenu ya kutufuatilia. Usikose kutufuatilia katika majumua zetu na kusikiliza rasaili zetu insha Allahu taala. Allah wabariki, Allah waongoze, Allah wajalie miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno na kufuata yale yaliyokuwa mazuri. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila liqa.